Wakipiga kura kuchagua nani ambaye atakaanza kaskazini na kusini, tayari washakubaliana na picha ya pamoja kama kawaida. Mwamuzi ni Abel William akisaidiwa na Omar Bof ni fourth official, lakini Idi Mpingo line 1 line 2 Wema Kalinga kutoka Dodoma. Kwa upande wa Shadrack Nsajigwa Fuso akiongoza benchi la ufundi la Tanzania Prisons, Imani Mwalupetelo akishika jukumu hili mara baada ya benchi kufumuliwa. Leo ni siku nyingine tena. Naam, karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza KMC Complex, mchezo wa ligi kuu ya NBC, KMC FC dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo ambao kihakika ni muhimu sana kwa pande zote mbili. Nani atakayechanga karata zake vizuri ni jambo la kusubiri na tuone dakika zote 45 ama 90. Karaka huko inaweka ndani kule madari kule, gonga kichwa kiabaka kambani, anayekota kwenye kamba akiwaambia tulieni. Wakianza mapema mapema sana, dakika ya 6 hii inakwenda bila hapo, alikwenda kuchukua ile Emmanuel Martin akaiweka ndani ile kichwa ambacho hakuweza kukiona. Tizama, Emmanuel Martin aliweka ndani ile Manuel Ismail Bombona hakuweza kuiona ile. Kusikia Roba ameanza haraka haraka kule, Rashidi Chambo. Rashidi Chambo ananyinyiza ndani kule, cheza bila kule, yes! Wamelevel scoreboard. Wamelevel scoreboard KMC. Wamelevel scoreboard. Karaka KMC. Rashidi Chambo akaichekecha ile, akainyunyiza ndani, akamalizia ile Adamu Uledi, kichwa cha kuchumpa kile. Hiyo hapo kichwa cha kuchumpa Adamu Uledi anawarejesha kati KMC 1-1. Hansi Msonga nafasi bado jioni. Uledi Adamu Uledi pasi sukari kashindwa kuitumia vizuri kabisa Adamu Uledi, dakika ya usiku kabisa hiyo. Haya, watu wa Mwenge wote walistaajabu kabisa hapa. Na dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika. KMC wakiambulia alama moja, Tanzania Prisons wakiambulia alama moja pia, bado wakiendelea kuburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu. Juma Shemvuni bado akiendelea kushika kiuno kwamba hali bado ni tete.